KASACO TV, we make it happen.
Uhali gani? Hii ni KASACO TV. Mimi ni Ishara Hablet nikiongozana na Omi DJ katika namna ya kukuletea matangazo ya mtanange huu wa KM Tetezi dhidi ya Feba Espoir wanaokwenda kupiga hapa katika dimba la Seve Stadium, moja kati ya michezo yenye hadhi yake, moja kati ya klabu zenye historia yake kwa namna yake brother, ni Seve Stadium na kwenda kuitika miamba wanakwenda kukipiga hapa katika dimba hili la Seve Stadium, wakiongozwa na DJ Omi, lakini pia akiwepo Shara Update katika namna ya kukuletea matangazo. Mchezo uliochangamka ni kama kuku iliyopakwa pilipili, lazima ichangamke brother. Tunakwenda kushuhudia katika 90 za maangamizi ni nini wanakwenda kukifanya. Ni dakika chache zinasubiriwa kwenda kuanzisha mchuano huu ambao unakwenda kutamatika kwa 90 za maangamizi, Mlebwa akiongoza kama captain nahodha namba 12 mgongoni. Lakini pia wanafanya fair play kwa sababu mchezo wa mguu ni mchezo wa familia brother, lazima tupeane mikono. Huku ni miamba ni KM Tetezi, mmoja kati ya mchezo ambao unakwenda kuchangamka kwa namna yake, lakini pia ni Feba Espoir katika dimba hili la Seve Stadium. Dakika chache zinasubiriwa huko katika dimba uwanja akiwa Majitengani Mwenda Paul kwenda kuanzisha katika 90 hizi za maangamizi. Ni kipwenga pekee kinasubiriwa mchezo huu ambao ulichangamka, mchezo uliopakwa pilipili brother, mchezo wenye hadhi yake katika kambi hii ya wakimbizi ya Nyarugusu. Hii ni Seve Stadium ikiongozwa na Ishara Hablet, lakini pia na Omi DJ kukuletea matangazo. Kipenga kimelia, kabumbu inakwenda kuanza katika eneo la sifuri. Ni Feba Espoir wakiwa nayo, cheza vizuri sana kule katika namna ya kumtafuta mwenzake, ni pembezoni mwa uwanja, huku ni upande wa Feba Espoir. Kabumbu umetengenezwa kule katika namna ya kutengeneza majalo, lakini pasi imekuwa ni mkaa, nafasi bado hanayo na kufanya majalo ni Mitambwe, lakini cheza vizuri sana kule pembezoni mwa uwanja, ficha mali vizuri sana lakini imeondoshwa naye Usain, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida yake nani, lakini kuna maamuzi anakaribia kuyafanya pale. Yes, ameruhusu kuwa ni free kick kwa faida yake Feba Espoir.
DJ, tupumzishe dakika 2 tumsubiri zaidi mwingine.
Yes, hii hapa ni King Villa TV tu talent mimi mtangazaji wako naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mamba kutoka King Villa TV.
Ni free kick yenye uhuru wa kutosha, ni kipenga kinasubiriwa kwenda kutengeneza mashambulizi. Sasa kimelia, nafasi imetengenezwa eneo la hatari, lakini imeondeshwa kwa hera, mali imezama hapa tupu, weka viguu vizuri sana kule, lakini imekuwa ni pasi mkaa, imewekwa level, lakini Chacho amekuwa ni nani yule, nafasi ya wazi kabisa, kabumbu inatembea ile, imefika kwake Maomboleo, anao uhuru Maomboleo, anakwenda kufanya nini? Amesambaza mali katika uwanja, cheza vizuri sana Tumba, tengeneza nafasi nzuri sana kuelekea katika lango, lakini kabumbu imezama kwake Maomboleo, weka vizuri sana pembezoni mwa uwanja huku katika namna ya kutafuta namna za kupenya ni kwake Rashid, weka vizuri sana, amekuwa ni pasi mkaa, imechezwa heda under control, naye Mamba tengeneza vizuri sana katika uwanja, mali imefichwa vizuri sana, weka level, amechezewa madhambi ni Mamba, lakini si Mamba brother, makosa ya kiufundi ni Aliki katika uwanja, amechezewa madhambi, imekuwa ni free kick yenye uhuru wa kutupa kabisa, ni kwake free kick yenye uhuru mwingi sana ni kwake Aliki, amekwenda kusambaza mali kule, imeondoshwa vizuri sana na kuzama katika uwanja. Kabumbu bado wanayo KM Tetezi, tengeneza majala mazuri sana kule pembezoni mwa uwanja, weka vizuri sule, cheza heda Asa, cheza vizuri sana, kimerejeshwa kule
Mzalendo wangapi kaka?
Asa again, cheza heda, kabumbu imezama katikati mwa uwanja, jaribu kuficha mali, imechezwa back pass, lakini mwamuzi amesema kuna push imechezwa pale, imekuwa ni free kick ya uhuru mwingi kwake faida Feba Espoir. Tengeneza majala kule katika namna ya kutafuta njia za kupita, mali imezama patupu, amezama nayo ni Faustin, Ficha mali vizuri sana, lakini wingu limekuwa kubwa. Faustin anajaribu kuweka majalo, kabumbu imezamishwa nje, naye Mitambwe imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Imezamishwa kwenye pitch, jaribu kuficha vizuri, lakini imezamishwa again, bado ni kwa faida ya Feba Espoir. Kabumbu inaemea kwenye pitch, Faustin weka kijalo vizuri pale, lakini imeondoshwa jahazi. Kabumbu ni kwake Saidi, cheza pasi Rula. Kabumbu bado na hema katika eneo la wingu, cheza vizuri sana, ongezwa kaheda, under control, jaribu kuficha mali vizuri sana pale. Block gani ameifanya brother, mwamuzi anasema tuendelee. Kabumbu bado anaishi, tengeneza vipass kule, ni kwake Mamba, anakwenda kufanya nini? Mamba weka majalo mazuri sana kule, lakini mali imezama patupu. Mwamuzi tayari katafsiri kuna kiota kimejengwa, imekuwa ni offside kwake faida Espoir ni Feba hiyo. Free kick katika eneo la position ya offside inakwenda kuchezwa, kabumbu ikiwa mikononi mwa Shukuru Mapenzi. Safirisha mali kule, anajaribu kuficha mali naye Aman, lakini mali imepotea. Weka majalo mazuri sana katika namna ya kumtafuta Faustin, weka level zuri brother. Kabumbu bado inapumua. Faustin weka wingo pale, kabumbu imezama kwake Aman, kutana wingo kubwa imeondoshwa, ni pembezoni mwa uwanja kule akiwa na utawala, lakini imezamishwa nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi. Mlebwa weka kabumbu kwenye njia za kupita, imerejeshwa lakini mali bado imezama, ni kwake Aliki jaribu kufanya cross lakini imepotea. Cheza back pass katikati mwa uwanja, naye Aman tengeneza vipass kule, lakini Rashid amekuwa ni chachu. Kabumbu bado inapumua, imekuwa ni free kick yenye uhuru mkubwa kuelekea kwenda kuyazibu KM Tetezi. Ni baada ya Elia kuchezewa madhambi, yuko chini sasa. Miguu tisa ya ukuta inakwenda kuhesabiwa katika namna ya kuweka ulinzi ulioimarika, lakini pia ni free kick kwa faida ya Feba Espoir. Nini wanakwenda kukifanya? Eneo nzuri kabisa kwa mashambulizi, lakini pia eneo la hatari kwa upande wa KM Tetezi. Free kick ina uhuru mwingi sana, kipyenga kinasubiriwa. Mwamuzi ameruhusu tengeneza majalo kule pembezoni mwa uwanja na eneo la hatari, kosa nafasi nzuri sana Tumba shindwa kutengeneza majalo kabisa kule, nafasi ni uhuru mwingi pembezoni mwa uwanja kule. KM Tetezi katika njia za kupita, ficha mahali vizuri sana lakini wingu limekuwa kubwa. Ni Hussein ameliondosha vizuri sana lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi kule. Mlebwa katika namna ya kwenda kurejesha mali katika uwanja, njia za kupita, weka cross, cheza vizuri sana, Shukuru Mapenzi, nafasi bado na kabumbu na hema. Tumba sogeza mali eneo la uhuru brother, ficha vizuri sana, under control, cheza back pass ni kwake Rashid, weka pass pembezoni mwa uwanja huku katika namna ya kumtafuta Saidi. Saidi katika njia za kupita, weka majalo na kumwaga maji kule kifuani kama kuna maji, lakini kabumbu imerudi nyuma kwake Mlebwa. Mlebwa acheza pasi Upendo, pasi kuelekeza, pasi Upendo brother Rashid Mapenzi wanajaribu kusambazana Upendo, lakini kabumbu imepenya eneo la hatari. Wanakwenda kufanya nini? KM Tetezi tengeneza vipass, lakini wamepoteza, bado ni ya kwao. Jaribu kufanya jaribio la kwanza, lakini mali imezama nje, imekuwa ni ya kurudi katika eneo la mita 6, yani goal kick. Kabumbu ni kwa faida yake Heritier, anakwenda kusambaza kete, lakini imezama kwake. Tengeneza vipass, ficha mali vizuri katika wingu jeupe, penya na mali, lakini imekuwa ni pass mkaa imechezwa, kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida yake KM Tetezi. Tuone wanakwenda kutetea nini. Zamisha kwenye pitch.
Anashindwa kufanya block, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Weka back pass kwa nyuma kumtafuta Mapenzi, sambaza kete Rashid under control, weka level lakini amezamisha nje kwenye pitch. Kabumbu na hema level brother, lakini kabumbu imezamani kwake. Mlebo anajaribu kumwaga maji kule katika namna ya kutengeneza mashambulizi, tengeneza vipass kule, anakwenda kufanya nini? Heritier ameunawa vizuri sana brother Heritier amekuwa na wakati mzuri sana katika dakika chezwa hizi, anajaribu kupanga kikosi chake na kuisambaza mali pembezoni mwa uwanja kule, ni kwake Asa, weka vizuri sana pembezoni mwa uwanja, cheza na Salva, cheza kwake pembezoni mwa uwanja kule, kabumbu bado naishi, ni V-pass kuelekea ni kwake Elia, ficha mali vizuri sana Elia, cheza na namba 10 mgongoni Aman, jaribu kutafuta njia za kupita, lakini kabumbu bado ni ya kwake, tengeneza mashambulizi pembezoni mwa uwanja huku, weka black moja nzuri sana ni Evarist, tengeneza mashambulizi kule, what a header brother, ameunawa ni Maomboleo, fanya save moja nzuri sana, kabumbu ilikuwa izame patupu na itengenezwa mashambulizi, lakini Maomboleo amekuwa na wakati mzuri sana. Mamboleo mwaga maji katikati mwa uwanja, jaribu kufanya block, lakini imechezwa back pass naye Tumba, cheza back pass kule kwake Shukuru Mapenzi, Shukuru Mapenzi zamisha kabumbu nje, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi. Kabumbu ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi, akiwa nayo nje ya pitch na kuruhusiwa ni Mubi, ameizamisha kwenye kamba. Mubi tengeneza mashambulizi kule, Mlebwa katika wingu la Elia, Elia amepenya na mali, anafanya block katika pembezoni mwa uwanja kule, ila kuna sintofahamu, sijui imetafsiriwa nini. Mpira umesimamishwa, ila kuna madhambi yametafsiriwa. Ni free kick yenye uhuru wake KM Tetezi, imesambazwa kule katika namna ya kutengeneza mashambulizi. Cheza heda, ficha mali vizuri kwa heda, imetafsiriwa offside katika eneo lile. Hii wanakuambia origin de retour, turn off, unazima unawasha brother, fair play hairuhusu hivyo. Weka majalo katika mwa uwanja, cheza heda Mubi, lakini Rashid amekuwa ni chacho. Mubi anajaribu kuficha mali, lakini imekuwa ni pass mkaa imetengenezwa naye Mwenda Paul, nafasi imetengenezwa kule, cheza heda pembezoni mwa uwanja akiwa nayo Nelson. Nelson anakwenda kufanya nini brother? Nelson ana wingu kubwa. Nelson katika njia ya kupita, mwamuzi ametafsiri kuna madhambi, ni free kick yenye uhuru kwa upande wa KM Tetezi. Free kick yenye uhuru kwa upande wa KM Tetezi ni baada ya Nelson kutendewa madhambi. Eneo la hatari kabisa katika upande wa Feba Espoir, lakini pia eneo nzuri katika upande wa KM Tetezi. Nini wanakwenda kukifanya? Miguu tisa ya ukuta inakwenda kuhesabiwa, ni katika namna ya kuweka ukuta kusudi tutengenezeane fair play brother, si kwa sababu na free kick ndio kwa sababu tushindwe kuhesabu ukuta. Huu ni upande wa Feba Espoir, ngoja tuweke mlevo kuwa sawa, yaani free kick kwa upande wako, lakini pia ukuta kwa upande wake. Nafasi ya wazi, nini unakwenda kukifanya KM Tetezi? Ngoja muda uongee. Kipenga kinasubiriwa, kipenga kimelia, uhuru wa kupiga nao mali anakwenda kumwaga, imetengeneza nafasi nzuri sana, msema kwambani, lakini imeondoshwa naye Tumba. Kabumbu iko nafasi ya goal kick.
Katika faida yake Heritier. Heritier weka back pass kwa nyuma kwake Mapenzi. Mapenzi ana relax na kabumbu, tengeneza pembezoni mwa uwanja huku njia za kupita. Mubi amekuwa na wakati mzuri, weka chacho pale, kabumbu imerudi nyuma. Mwamuzi ametafsiri kwamba Mubi umecheza madhambi, imekuwa ni free kick kwa upande wake Feba Espoir. Nyuma kabisa huku kwa ni free kick ya Uhuru, anakwenda kusambaza Asa, mwaga maji kule katika namna ya kutengeneza mashambulizi, lakini kabumbu imezama kwake Rashid, ameidhamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Feba Espoir. Amani weka kabumbu kwenye pitch, cheza vizuri sana Mlebwa, dhamisha nje, imekuwa ni ya kurushwa again kwa faida ya Feba Espoir. Feba Espoir dhamisha kabumbu katika uwanja, lakini Mlebwa amedhamisha nje, imekuwa ni kona kwa faida ya kwake Feba Espoir. Ni kona yenye uhuru mwingi sana. Salva nahodha wa mchezo anakwenda kufanya nini? Kipenga kimelia, kabumbu imesambazwa vizuri sana kule, imezamishwa lakini inachezwa heda katika namna ya kupunguza jazz, imerudishwa kwa heda, imewekwa pembezoni mwa uwanja huku, weka majara mazuri sana brother, ni Aman anakwenda kuiongoza vizuri sana, nyavu zimeitika, umekwenda kuiongoza Feba Espoir. Aman, maua yako upewe brother. Dakika za mwanzo kabisa mwa mchezo, Aman amekwenda kuizamisha kabumbu ndani ya nyavu, huku KM tetezi hawaelewi nini cha kufanya. Ilikuwa ni kona iliyotengenezwa na Salva, lakini pia imechezwa heda kwa mara kadhaa na kabumbu kuzama kwake Aman na kwenda kuizamisha katika nyavu. Sasa kilo moja kwa upande wa Feba Espoir, wamekuwa na wakati mzuri sana. Aman namba 10 ya dhahabu brother, ogopa sana namba 10, namba 7 wakiwa kwenye pitch wanakuwa ni hatari sana, lakini pia historia imekwenda kujengwa naye Ronaldinho, mchezaji aliyekipiga sana Ulaya, lakini pia ikaja kukamatwa na Lionel Messi, mmoja kati ya magoti ambao tunao. Namba 10 brother, si namba ya kuchezea, ni naye Aman amekwenda kuiongoza Feba Espoir. Kabumbu sasa ipo katikati mwa uwanja, huku KM Tetezi wakiwa katikati kwa mara kwanza sasa kwenda kuanzisha ni baada ya kupewa kabumbu moja ya hatari na kwenda kuzama katika nyavu na Aman na kwenda kusomesha mzani kusoma kilo moja kwa upande wa Feba Espoir. Back pass ni baada ya kwenda katika kupokea bao moja. Kabumbu bado iko ni kwake nani yule pembezoni kule katika namna ya kutengeneza mashambulizi, lakini uzuri na ubaya imekwenda kusema kwake Asa. Cheza pembezoni mwa uwanja, tengeneza vipas ni kwake Amani, namba 10 ya dhahabu brother, ogopa namba 10 ni Rashid, ondosha jahadhi, imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Kabumbu ni ya kurushwa kwa faida ya Feba Espoir. Kwenye pitch Elia cheza back pass, cheza naye Salva, tengeneza mashambulizi mazuri sana kwake Amani, lakini kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurudi katika eneo la goal kick, yaani mita 6 ni kwa faida ya Mamboleo. Cheza pembezoni kule, ni kwenye njia za kupita, weka mashambulizi kwa juu. Kabumbu iko katika eneo la patupu, Mlebwa cheza block, kabumbu bado naishi, lakini imeondoshwa naye Elia, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi. Kwenye pitch imewekwa, madhambi yametendeka, ni free kick yana uhuru wa kutosha kwa faida ya Feba Espoir.
Kabumbu imekuwa ni katika eneo la free kick yenye uhuru wa kutosha. Nyuma ya kete akiwa amejitenga ni Asa. Kipenga kinasubiriwa. Asa anakwenda kufanya nini? Mwaga maji ni pembezoni mwa uwanja kule. Mlebwa acheza heda, imeondoshwa ni Mitambwe, lakini pia kabumbu inaoma katikati. Tumba tengeneza vipas, lakini Mlebwa rejesha Majala kule, under control, weka vizuri ni kwake Tumba, weka pass kiwiko kule, lakini kabumbu imeondoshwa na Rashid. Brother surprise gani? Ni back pass kwa nyuma, ni Mubi, ondosha Jahaz, ficha mali vizuri sana, lakini kabumbu imezama kwake Tumba, ficha mali vizuri sana Tumba again, jaribu kusambaza mali. Rashid yuko vizuri sana, cheza na Mlebwa pembezoni mwa uwanja. Mlebwa sambaza pasi rula kule, imesogezwa kwa heda, lakini imekuwa ni heda mkaa. Kabumbu ni kwake Asa. Asa cheza vipas katika uwanja Elia. Kabumbu inaishi brother, mwamuzi ametafsiri kuna madhambi, ni free kick yenye uhuru mwingi kwa faida ya Feba Espoir. Asa nyuma ya kete, Asa anakwenda kufanya nini? Yuko nyuma ya kete, ni msambazo gani anakwenda kuufanya?
Naamini mtangazaji wako
Asa,
ya
Asa,
wanataka t-shirt. Namba 19 popote ulipo unaweza fika kwa
Asa Kipenga Kimeria amecheza back pass na Shukuru Mapenzi, lakini matatizo ya kiufundi, hatujui nini kimetokea. Mwamuzi amesimamisha mchezo, huenda kuna hali ya sintofahamu.
Ili waweze kupata jezi zetu kwa wakati.
Kabumbu imekwenda kuanzishwa katika eneo lile lile la free kick, imesambazwa na Asa katika namna ya kutafuta point, lakini pia imechezwa heda. Mubi isogeza vizuri ni kwake Idris, cheza kwake, cheza vizuri sana katika namna ya kutengeneza mashambulizi. Shukuru amechezewa madhambi, ni free kick yenye uhuru wa kutosha kabisa, ni kwake Feba Espoir. Rashid ficha mali vizuri, cheza na Mlebwa, Mlebwa tengeneza mashambulizi kule, cheza heda, oh, brother, kabumbu imezama nje, heda nzuri, kabumbu imezama nje. Nafasi imetengenezwa naye Mlebwa, moja kati ya cross zenye hadhi ya Ulaya zimekwenda kutengenezwa na Mlebwa katika dimba hili la Seve Stadium. Kabumbu imechezwa vizuri sana naye Idris, lakini imezama nje mita kadhaa kuelekea lango. Imekuwa ni goal kick kwa faida ya RT. Cheza pasi upendo ni kwake Shukuru Mapenzi, Shukuru Mapenzi tengeneza mali vizuri sana. Rashid ficha vizuri sana lakini ameunawa. Imekuwa ni free kick kwa faida ya Feba Espoir.
Zoni ya 14 Kenya, zoni ya 14 Kenya.
Ni free kick ya faida kwa Feba Espoir. Nyuma ya kete akiwa amejitenga Asa,
Kutangaza washindi ambao
sambaza mali kule pembezoni mwa uwanja, cheza heda, cheza heda again, una kichwa ucheze brother Elia, cheza heda. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi, ni push imechezwa, ni free kick yenye uhuru na imeanzishwa kwa haraka haraka bila kupoteza muda katika njia za kupita.
kuelekea kwenye kutoa matokeo.
KM anakwenda kutengeneza mashambulizi, njia za kupita, nafasi imekwenda kutengenezwa, mali imefichwa vizuri sana. Kabumbu bado inaishi, kabumbu bado na hema, cheza back pass, cheza vizuri sana kwake Mubi, tengeneza mashambulizi kule, cheza vizuri sana Mlebwa, nafasi iko wazi kabisa, anakwenda kufanya nini brother katika wingu? Kabumbu bado iko wazi, weka pasi rula, lakini hakuna namna na hakuna penalty. Cheza back pass huku, Kabumbu imefichwa vizuri, lakini kuna mwamuzi amesema kwamba mchezaji yuko chini, ngoja tufanye fair play. Na Faustin imechezwa back pass kwake Rashid, mwili mdogo akili kubwa zaidi. Tunashuhudia pasi zenye viwango vyake. Mlebo amecheza cross mkaa, kabumbu imezama nje, ni kwa faida ya Feba Espoir. Under control Aman jaribu kuficha mali. Aman cheza na Faustin, weka basi Faustin brother, vizuri sana ni kwake Mwenda Paul, cheza vizuri sana kule Faustin, lakini mwamuzi ametafsiri ameunawa. Ni free kick yenye uhuru wa kutosha, ni free kick, lakini pia mwamuzi ametoa kadi ya manjano ni kwake Faustin. Free kick anakwenda kucheza namba 6, 16 mgongoni ambaye ni Evarist. Nini anakwenda kukifanya?
Tulishiriki watu 20 na sio lazima twende wote. Tumefanya vizuri, lakini
Evarist
tukutane kesho Afrika, si ndio?
anasubiri kipwenga.
Unapokosa kuwa kwenye listi watakaoshiriki fainali haimaanishi kwamba haujui.
Evarist amesambaza kule, mchezo heda imerejeshwa kule katika namna ya kamba. Kabumbu imezama patupu kabisa. Kabumbu iko patupu, imetengenezwa lakini iko chini. Uwanja umekuwa ni chachu pembezoni mwa uwanja huko, lakini mwamuzi anakwenda kuongea na akishika bendera wake katika namna ya kuelekezana kiufundi, lakini pia mali ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi, ila mwamuzi anasema turudi katika eneo la sifuri na tuanzie huko. Cheza vizuri sana Mamboleo pembezoni kule na katikati mwa uwanja. Mwamuzi amesimamisha mchezo, ni katika namna ya kumwelekeza Rashid
Tutaanza kuwatangaza na wale walio
pembezoni kule. Mamboleo yuko vizuri sana katika kulinda lango lake, lakini pia CB Kratena ameshatobolewa kwa bao moja nzuri sana la Aman. Kabumbu inahema, imecheza pass mkaa Tumba jaribu kutengeneza majala kule, lakini kabumbu imezama paka tupu. Mlebwa imezamishwa nje na Faustin, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi. Yuko chini, huenda afya yake si nzuri. Ni Evarist. Evarist ameonekana kuinuka na kuendelea na mchezo, lakini pia mali ni ya kurushwa kwa faida ya KM Tetezi. Imetengenezwa vizuri sana kule katika njia za kupita, water cross brother KM Tetezi, eneo la hatari, kabumbu imezama nje, imerudi katika eneo la mita 6, ni goal kick.
Hatutangazi wa kwanza, tunatangaza majina wale waliopita, kwa sababu hapa hatujaweka alama,
Unashika nyumba chuma naona nguvu zangu mimi.
alama zitakuwepo siku ya final.
KASACO TV, we make it happen.
Ubao wa sabu kabisa mapema unakwenda kupanda, anatoka nani? Anakwenda kuingia nani? Nani anatoka brother? Ni Mitambo anakwenda nje, lakini pia anaingia Gavi namba 6 mgongoni. Mitambo yuko nje, anakwenda kuzama Gavi kwenye pitch. Nini anakwenda kukifanya Gavi? Uchachu wa mazingira ya nyumbani kwetu Amechukua hiyo wanaita contre choc kwa Kifaransa, lakini pia kimombo cha Kiingereza. Nafasi imekwenda kutengenezwa ni katikati mwa uwanja, imezama kwake Aman, cheza heda kwake nahoza Salva Kabumbu katika njia za kupita. Aman tengeneza vipas kwake Elia. Aman jaribu kufanya cross, lakini imekutana na ukuta na wingu, imekuwa ni free kick yenye uhuru wake kwenda kuyazibu KM Tetezi. Ni kona ya mchezo katika dakika 45 za pili. Kona ya kwanza kabisa na ya mwanzo kabisa, dakika chache chezwa, kona tayari ambayo imesababishwa na Elia. Nini wanakwenda kukifanya? Ni muda wanakwenda kuongea na kilikia pia kipwenga kinasubiriwa. Kabumbu imesambazwa, imekwenda kuzama katika jicho, cheza heda. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi pale, ni Mubi amechezewa hivyo. Imeanza kwake nyuma Maomboleo, cheza kwake Mlebwa, sambaza rula, ficha mali vizuri katikati mwa uwanja, sambaza kete kule, lakini kabumbu imezama patupu. Ni kwake Heritier, amerelax brother, hana lili, lakini pia hata lile hana. Heritier nawa kabumbu vizuri sana, amerelax. Kabumbu imesangazwa vizuri sana katikati mwa uwanja, imewekwa vipas, imesambazwa kule, lakini wingu la Rashid limekuwa kubwa. Weka majalo pembezoni ya uwanja huku katika namna ya kumtafuta Nelson. Kabumbu imezama nje. Nelson anakuambia mimi si mchezaji mwenye miguu ya swala. Kabumbu imekwenda nje, imekuwa ni ya kurejeshwa katika eneo la pitch kwa kurushwa kwa faida yake Feba Espoir. Kabumbu imezamishwa, kuna picha kitambo sana. Elia anajaribu kuweka wingu, lakini pia Mlebwa cheza vizuri sana, lakini mwamuzi ametafsiri kuna madhambi. Ni free kick yenye uhuru wake kwenda kuyazibu Feba Espoir. Mlebwa nyuma ya kabumbu. Kabumbu kete imesambazwa kuelekea lango kule eneo la hatari, lakini Heritier ameunawa. Kabumbu bado na hema. Mwamuzi ametafsiri kuna madhambi ametendewa. Ni free kick kwake faida ya Heritier. Pembezoni mwa uwanja, weka majara huku ni kwake Usan. Katikati mwa uwanja Elia. Elia cheza vizuri sana, mali imezamishwa na Mlebwa. Ficha mali vizuri sana katika njia za kupita, amemtengenezea Said. Said anajaribu kuficha mali, lakini mali imezama nje. Imekuwa ni ya kurudi katika eneo la goal kick mita 6. Kabumbu imesogezwa, cheza vizuri sana. Kete imewekwa pembezoni mwa uwanja huko Mlebwa. Kabumbu imesambazwa kule. What a header brother. Eneo la patupu ameweka mguu, imesogezwa huko katika namna ya kumtafuta Aman, lakini imekuwa ndefu sana. Mlebwa cheza kwake nani huku, ficha mara vizuri sana Mlebwa, cheza kule. Ni kwake Said, tengeneza majalo na mashambulizi kwake Idris. Idris ficha mali vizuri sana lakini imezama nje, imekuwa ni ya kurudi katika eneo la goal kick. Idris weka vizuri sana, ni kwake nahodha, tengeneza vizuri sana mashambulizi, Imechezwa hera na Mitambwe katikati mwa uwanja vizuri sana, lakini ukuta wa Tumba umekuwa ni mkubwa. Tumba amechezewa madhambi, imekuwa ni free kick kwenye uhuru wake. Cheza vibaya sana brother, cheza vibaya sana brother. Amemtupia mchezaji mwenza mpira usoni, lakini mwamuzi amesema hamna kadi yoyote anakwenda kuitoa. Nataka kukuonyesha kwamba mchezo wa mguu ni fair play. Huu umekuwa ni mchezo wa familia, usirudi kufanya hivyo kwa mara nyingine tena. Uangalizi wa madaktari unahitajika. Ni fair play inakwenda kuchezwa pembezoni mwa uwanja. Kabumbu imeanzishwa, imeondoshwa na Rashid. Cheza vizuri sana Tumba. What a header. Mwamuzi amesema kwamba kuna push imechezwa. Ngoja tuanzie kwa nyuma kwenda mbele. Ni madhambi yametendeka. Kabumbu imesambazwa, ni naye Mibiliso. Eneo la patupu, Tumba jaribu kuondosha shambulizi la wazi brother, akiwa peke yake, hakuna alichokifanya. Ubao wa sabu umepanda toka 8 brother Aliki. Wachezaji namba 8 mara nyingi wanakuwa ni watulivu na wasio na mambo mengi, lakini wenye pasi za usahihi. Yuko nje, imeingia password ya 14 ya upande wa KM Tetezi, ni baada ya kutoka namba 8 mgongoni ambaye ni Aliki. Lakini pia hivyo hivyo sub imepanda, anatoka nani? Yuko nje ya pitch ni Nelson, anakwenda kudhama namba 11 mgongoni. 11 ni watu ambao tumewashuhudia sana kwa siku nyingi wakiwa na manjonjo manjonjo mengi katika namna ya surprise na maujanja aka mautundu. Ngoja tuone anakwenda kufanya nini. Ametengeneza vizuri sana water pace. Dakika za ukomo kabisa inakwenda kufanya remontada hapa, ni muda unakwenda kuongea. Imepatikana penalty katika dakika za ukomo. Nini wanakwenda kukifanya KM Tetezi? Sasa mzani huenda ukasoma kilo 1 kwa kilo 1. Imepatikana penalty katika dakika za hatari kabisa. Ni nani anakwenda kujitenga nyuma ya kete kwenda kufanya majalo? Kumanyoko zinakwenda kupigwa lose, shindwa penalty. KM Tetezi wamekosa penalty dakika za ukomo kabisa brother. Wenda mzani ukasoma 1-1, lakini KM Tetezi wamekosa penalty. Amefanya save moja nzuri sana Heritier, moja ya dhahabu ya Feba Espoir. Mzani bado unasoma vile vile, kilo 1 kwake Feba, lakini pia kilo 0 kabisa brother kwa upande wa KM Tetezi. Wamekosa penalty dakika za ukomo. Sasa shangwe ni kwa upande wa Feba Espoir. Feba Espoir wanafurahi. Feba Espoir wanasema ushindi wa leo ni wa kwetu katika dimba hili la Seve Stadium. Feba uwanja wa Merindima, utazani wameshinda kombe brother. Kumbe ni saving aliyoifanya Heritier, ni saving aliyoifanya namba 1 dhahabu ya Feba, ndio maana uwanja ume. Dakika 90 za maangamizi zimetamatika, huku mzani ukisoma kilo 1 kwa upande wa Feba Espoir, lakini pia machozi yakibubujika kwa upande wa KM Tetezi. Amepata bao moja la ushindi kabisa, moja kati ya kamba iliyowekwa na Aman. Sasa pointi 3 muhimu zimepatikana, lakini pia kuna saving aliyoifanya Heritier, ndio maana mashabiki wamemuinua juu, ameonekana kuwa ni mshindi wa mchezo huu. Hii ni KASACO TV nikiongozana.
KASACO TV, we make it happen.